Katika maisha tunataniana, katika maisha tunaruhusu utani kwa sababu ndivyo ambavyo jamii zetu zilivyozoeleka, na Watanzania sisi ni watu wa kutaniana na kufurahi pamoja. Lakini bado pia jamii zetu hazijaruhusu watu kuwa na uadui mpaka kufariki, kitu ambacho si kizuri kabisa. Kuna maeneo ambayo tunaweza tukaombeana watu kwenda kufurahi, kukaa, kupoteza muda kwa kauli ambayo ni maarufu zaidi, lakini pia kuna maeneo ambayo mtu huwezi ukamwombea aende hata siku moja. Huwezi ukaombea mtu ambaye ni mtu wako wa karibu ama jirani yako, rafiki yako, aende ama akaishi hospitali. Ni maeneo ama ni majengo ambayo kiuhalisia wengi hatupendezewi nayo. Huwezi ukamwombea ama ukaomba ndugu yako, rafiki yako aishi gerezani. Ni maeneo ambayo ni nyumba of course kwa ajili ya binadamu, lakini si nyumba ambazo ni jambo jema sana kwa mwenzio kuishi huko. Huwezi ukamwombea mwenzio aishi polini kwa sababu ni maeneo ambayo tunafahamu kabisa ni kwa ajili ya wanyama. Lakini inapotokea inafikia mahali watu tunafurahia ndugu zetu, marafiki zetu, watu wetu wa karibu wawe katika moja kati ya maeneo hayo, ni hatua ya kusikitisha sana. Binadamu tunabadilika kila uchao, lakini sikutegemea ama sikufikiria kama tungeweza kubadilika kufikia hali ya kutooneana huruma kiasi hiki. Tunafahamu kabisa Baba Levo pamoja na Bwana Mwijaku na H Baba, tunajua japo H Baba si sana, kwa sababu tunafahamu kama ni bato la utani ni la Baba Levo pamoja na Mwijaku. Ni watu ambao wamekuwa wakitaniana. Kwanza ni watu wanaotokea sehemu moja, waliokuja mjini kutafuta hela, na wanatafuta hela kwa jasho lao, kwa midomo yao inawafanya wanaishi. Lakini inapofikia hatua wanafikishana mahali pabaya kama vile gerezani, kama kukamatana na askari polisi, inatushtua sana na tunaona kabisa si jambo jema na hatuwezi kunyamaza. Nikukumbushe tu kwamba katika kipindi cha hivi karibuni Mwijaku na Baba Levo ni watu ambao wamekuwa wanavutana sana. Wamekuwa ni watu ambao wana sintofahamu kubwa sana, lakini ni watu ambao wana urafiki mkubwa. Sasa leo bwana, tumepata moja kati ya picha ambayo imetutengenezea maswali mengi sana sana sana, kitu ambacho kiuhalisia na wewe unaweza ukajiuliza. Sijui ni nini hasa kilichosababisha na sifahamu ni kitu gani ambacho kimechangia na kwa nini Mwijaku na Baba Levo wamefikia hatua hii, ila tunawaachia wao kwa sababu ndio wanaojua huo utani. Moja kati ya picha ambayo inasambaa kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni picha ambayo ameipiga ama ameiposti Mwijaku inayomuonyesha Baba Levo akiwa amefungwa pingu na ameongozana na askari polisi, huku ikiwa na caption inayosema huyu ndiye rafiki wa Mwambino ambaye anashinda na kukaa naye kutwa kucha, alafu eti ndio aje kufanikiwa. Subutu, huwezi kumkuta mtu kama Burna Boy, Wizkid au Harmonize au Alikiba akawa na marafiki wenye historia ya kufungwa jela halafu akawa na ukatubu naye kamwe. Ni vitu ambavyo ameeleza hapa Mwijaku kwamba, labda ngoja nirudie kunukuu. Anasema kwa mujibu wa maelezo yake, anasema huyu ndiye rafiki wa Mwambino. Mara nyingi Mwambino anamuita Diamond Platnumz, iko wazi, haina kuficha tena, ambaye anashinda na kukaa naye kutwa kuchwa, alafu eti ndo aje afanikiwe. Subutu, huwezi kumkuta mtu kama Burna Boy, Wizkid, Harmonize au Alikiba akawa na marafiki wenye historia ya kufungwa jela alafu akawa na ukaribu nao kamwe. Kwa hapa namaanisha kwamba ni historia inayomuonyesha Baba Levo kufungwa jela. Kama ulikuwa ufahamu hii, nikurudishe nyuma kidogo miaka ya 2015 kama sikosei, kipindi cha uchaguzi na kipindi cha nyuma kuja mpaka miaka mingine hapa. Baba Levo alikuwa ni diwani katika kata moja huko Kigoma, na ilikuwa ni pale Mwanga, huyu mjini kabisa kule. Sasa katika harakati zake za kisiasa, huyu bwana alishawahi kufanya kosa na alifungwa jela, kitu ambacho kilimfanya pia ku step down mambo ya siasa na kurudi mjini kuja kupambana upya.
Alivyokuja Dar es Salaam alikuja kwa kupambana kwa lengo la kurudi katika kazi yake ya muziki, lakini pia haikuwa rafiki sana, na ndiyo maana akaangukia kwenye cheo kipya cha uchawa. Anaeleza yeye mwenyewe Baba Levo kwamba moja kati ya vitu kilivyomfanya akutane na watu wengi sana wakati huo ilikuwa ni njaa yake. Anasema miongoni mwa kitu ambacho kimemfanya arafikiane pia na dada yake Shilole pia ni njaa zake. Lakini alikuwa ni diwani ambaye alishinda vizuri kabisa kupitia chama chake ambacho aligombea akiwa huko Kigoma. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya kihistoria, lakini mtu anapokuzungumzia na kuviweka wazi vitu kama hivi vinakuja kuleta picha tofauti, vinakuja kuumiza mioyo, lakini pia vinakuja kukufikirisha sana. Ni kweli na ni wazi kwamba hawa watu wanataniana, lakini kufikia kwenye hii hatua sijui ni nini kilichosababisha. Ni kwa nini Mwijaku atumie kigezo kama hicho? Lakini Baba Levo mwenyewe anasema Mwijaku, jina la Mwijaku sio lake, na anatania watu kwamba ni msomi, vyeti vyake vimeandikwa Mwemba Burton, hilo ndo jina lake halisi la yeye. Hiyo ya Mwijaku imetoka wapi kama sio yeye kununua majina ya watu ambao walifaulu, kununua vyeti vya watu, na tukiamua kuanika tunaanika kila kitu. The fun thing is hawa watu hawajawahi chukuliana personal. Watatukanana hapa, watasemana hapa, kesho utawakuta wako pamoja kwenye dili la pamoja na wanakula hela. Hivyo ndivyo maisha yanaenda. Lakini unapokuja kichwa kichwa kuingilia bifu ya hawa watu, wakati mwingine unaweza ukajikuta pembeni. Ila tu tunachojaribu kujiuliza ni kwamba kwa nini unapenda sana kutumia hizi historia ambazo si rafiki by the way, na si rafiki kabisa, kwa sababu hata Baba Levo mwenyewe ameeleza mara nyingi sana hali ambayo amekuwa akiipitia, kipigo ambacho amewahi kukipata kwa askari polisi kwa sababu ya uvivu au ubishi, lakini pia ulevi, kwa sababu wanasema alikamatwa pia kipindi ambacho kidogo alikuwa amekunywa na alikuwa na vipombe pombe kichwani. Nadhani katika kuzitoa zile pombe ikabidi achezeshewe kidogo kakichapo kwa namna fulani hivi ili akili ikae sawa, na walimkalisha sawa kweli, mpaka sasa maisha yake yanaendelea. Ukimchunguza Baba Levo ni mtu ambaye anaropoka sana, anazungumza mambo mengi sana, lakini hautomkuta akiigusa serikali kizembe, kwa sababu anafahamu fika somo na funzo ambalo alilipata kipindi ambacho akiwa gerezani huko Kigoma. Ashukuriwe Mungu, saizi anaendelea na maisha yake, na yeye mwenyewe anashukuru watu wake wa karibu ambao wamemfanya maisha yake yakiendelea, na huku akijiaminisha kwamba yeye ndiye chawa Pro Max. Maoni ya kuwaambia hawa watu hakuna, kwa sababu unaweza ukashauri vyovyote vile uwezavyo, mwisho wa siku akakuacha. Na wengine wanasema si kwamba Mwijaku anamchukia bwana Diamond Platnumz na kumsifia Harmonize, hapana. Kitendo tu cha kumuita Mwambino na kuposti picha zake ni sehemu ya promo kubwa sana ambayo anaifanya, na hiyo imekaa kibiashara hata kwa Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa mnaweza mkawa mnaumizana vichwa huku ndugu zangu, lakini wenzenu maisha yanaendelea na wako very friendly and they are living in the peace life. Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu, kusubscribe ni muhimu, kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, lakini pia Instagram tufuate kwa jina la Hatua TV. Ciao.